Yes, bwana, hatimaye ile track ambayo tumeisubiria kwa masaa kadhaa, kwa sababu tayari tulikuwa tumeonjeshwa kionjo fulani kutokea kwa Roma pamoja na Stamina, tukiwafahamu kama Rostam. Track imeweza kuachiwa hii leo. Bonge moja la track lenye ubunifu wa hali ya juu kutokana na kile ambacho kimeweza kuimbwa ndani ya track hiyo, kikiwa kinahusisha maisha ambayo sasa hivi tunaishi kwenye hii dunia ambayo sisi tupo. Bwana, ni ngoma ambayo haijatumika nguvu nyingi sana kwenye kushoot, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba ni simu ndo imefanya hiyo kazi ya kuweza kuishoot hiyo video. Producer ambaye ameweza kuiproduce hii ngoma anafahamika kama Ben Laden kutokea Tongwe Records. Lakini pia video ambayo amehusika kuweza kuitengeneza na kuiweka sawa ni director Nicholas ambaye amekuwa ni director wao kwa muda mrefu sana. Umeona bwana, sasa ni track ambayo inamhusisha Roma pamoja na Stamina ambapo wanaonekana wakiwa wanachati kama jina la track lilivyo, la Kaka Tuchati. Kwenye verse ya kwanza ambapo wanaonekana Stamina akiwa anampigia simu kwa Roma ambaye yuko nchini Marekani. Na utakuwa unakumbuka vizuri Roma ana takriban mwaka sasa yuko nchini Marekani akiwa amekwama huko, amestuck kutokana na janga hili la corona ambalo sasa hivi linaikabili dunia nzima. Sasa kwenye verse hiyo ya kwanza wana chat kupitia video call ya WhatsApp. Kwa hivyo wanaongea kwa video kwa sababu inapoanza tu Stamina anamuuliza Roma, vipi bwana, wanadai kundi limevunjika na vitu kama hivyo. Na Roma anamwambia wanajua peke yako hautoweza, lakini ndo hivyo bado mambo yanaendelea na tracks zinaendelea kutolewa. Anamjibu kwamba bado tuko pamoja na vitu kama hivyo. Lakini pia anaendelea kujudge kwenye vitu vingine ambavyo vinaendelea hapa Bongo, ni vipi takwimu na nini zinavyoendelea kutolewa. Kuna sehemu tena Stamina anakuja anajibu kwamba bando lake liko full, liko fresh. Kwa hivyo wanasubiria tu Umi Mwalimu aweze kuzitoa takwimu na vitu kama hizo. Umeona bwana. Kwa hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo wamezungumza katika ile verse ya kwanza ambayo wanaongea kupitia video call ya WhatsApp na vitu kama hivyo hapo. Kwenye chorus wameweza kusimama ni Karma, Atan pamoja na 16 ambaye tayari tunafahamu alishakuwepo kwenye track kadhaa za Roma za kipindi kilichopita miezi kadhaa nyuma. Umeona bwana. Lakini pia Atan tunamfahamu ndiye ambaye alisimamia chorus ya wimbo wa Stamina Asiwaze. Kwa hivyo wamekuja tena kushiriki kwenye hii, wanaonekana wakiimba kama kwaya vile na vitu kama hivyo kwenye hii ngoma mpya ya Kaka Tuchati. Kwa hivyo ni dude lile lile, ni style zile zile za Roma na Stamina, yani Rostam ambazo tumezizoea, lakini ubunifu ukiendelea kuwa ni wa hali ya juu sana kutokana na kile ambacho kinaimbwa humo ndani. Yani na video ambavyo imeweza kuchukuliwa vile imekuwa ni kali, imekuwa ni creativity moja nzuri sana. Video ya namna hii ambayo unaweza kuifananisha nayo ni video ambayo alifanya msanii mmoja kutoka nchini Kenya ambayo nayo ilikwenda viral sana. Jina linatoka kidogo hapa, lakini ni moja ya nyimbo ambazo zilifanya vizuri sana kwa nchini Kenya, lakini pia Bongo, kutokana na idea ya video jinsi ilivyo na vitu kama hivyo, ambapo nadhani nakumbuka ile nyimbo ilikuja kutolewa tena na awamu nyingine ya pili na vitu kama hizo. Umeona bwana. Kwa hivyo kama kawaida kwenye nyimbo, na ndakurudisha nyuma kidogo, mwanzo matarumbeta kama kawaida lazima yapigwe na vitu kama hivyo, afu ndo ngoma iweze kuanza. Kwa hivyo unapata picha kabisa kwamba this is Rostam. Kwenye verse ya pili basi wakahamia kwenye upande wa kuchat wa kawaida, kwa sababu kule ni kama mambo yakawa hayajaenda sawa kwenye video call, wakaendelea kwenye chatting za kawaida. Za katika chatting za kawaida, Stamina anaonekana kumuuliza Roma, ni vipi mzee, huko Marekani vijijini ndani ndani, au yani kuna namna fulani ipo kwamba umesharudi Bongo ukajificha sehemu fulani na vitu kama hivyo. Lakini Roma anaonekana kumjibu Stamina kwamba bado yuko fit, yuko fresh Lakini pia akakumbuka na kumuuliza, bwana, tumesikia chloroquine ndo ambayo inatibu corona, vipi ni kweli? Jamaa akasema, Roma akaamua kumjibu kwamba hapana, si kwamba inatibu kabisa, bado inafanyiwa uchunguzi, lakini ukinywa haina madhara, kwa sababu yeye mwenyewe pia anaitumia, kwa sababu anasema kwamba alishika uso wake bila kunawa mikono, na unafahamu kwamba moja ya chanzo ama dalili ama sababu za kuweza kumfanya mtu akapata huu ugonjwa ni kujishika shika uso pasipo kunawa mikono. Umeona bwana. Kwa hivyo anamjibu pale kuhusu chloroquine kwamba ni dawa ambayo bado inafanyiwa utafiti zaidi, lakini watu hata wakiitumia bado haina madhara yoyote, kwa hivyo mtu unaweza tu ukaitumia. Lakini pia akauliza vipi kuhusu ventilators, ni nini hivyo? Kwa sababu Stamina anaonekana kutokuwa na uelewa juu ya ventilators. Na Stamina na I mean Roma akaja akamjibu kwamba ni mapafu yaliyo nje ya mwili wa binadamu, yani ni vifaa ambavyo vinasaidia binadamu kupumua kama tu atakuwa ameshindwa kupumua yeye mwenyewe. Umeona bwana. Na ni moja ya vifaa muhimu sana kwenye janga hili la corona kwa hivi sasa. Tanzania ni moja ya nchi ambayo inavihitaji sana vifaa hivi kwa sababu inasemekana kwamba ni vichache. Siwezi kutaja idadi viko vingapi, lakini inasemekana tu kwamba ni vichache. Kwa hivyo ni moja ya vifaa ambavyo vinahitajika sana. Na Marekani, Rais Donald Trump alishawahi kusikika katika siku za hivi karibuni akizungumza wazi kabisa kwamba nchi yake ni moja ya nchi ambazo zina ventilators za kutosha sana. Kwa hivyo nchi yoyote ambayo inahitaji msaada iombe na wao wataweza kuwapatia. Kwa hivyo hivyo ndivyo vitu ambavyo wameweza kuvichat kwenye verse ya pili, ambapo wameweza kusikika wakizungumzia hiyo chloroquine pamoja na ventilators hizo. Then kwenye chorus kama kawaida kina Karma, kina Atan na 160 wameendelea kusikika kwenye hiyo chorus wakiimba hiyo bwana wa mabwana na vitu kama hizo. Kwenye verse ya tatu wakaja kutumia Instagram, ambapo sasa Stamina ndo wanaingia Insta live and then anashare na Roma na kuzungumza baadhi ya vitu ikiwemo moja ya kitu ambacho Roma alikizungumza siku za hivi karibuni kwamba hajafanya mapenzi kwa muda wa miezi 6, kitu ambacho Stamina ameonyeshwa kuto kukubaliana nacho katika track hii kwa sababu haamini katika hilo swala. Lakini Roma amemsisitizia na kuweza kumwambia zaidi na zaidi kwamba ni kweli muda huo wote umepita pasipo kufanya kitu chochote kile. Kwa hivyo ni amwamini tu na vitu kama hivyo. Lakini pia Roma anamwambia Stamina, bwana, hiyo pete itunze, huenda atarudi mambo yatakaa sawa tu. Ni kama bado anamsisitiza kwamba aendelee kumsubiria mwanamke wake ambaye wameachana miezi kadhaa nyuma. Ni kama miezi 4 iliyopita aliachia track yake Asiwaze, na wakao wameachana. Kwa hivyo Roma anaamini kwamba bado kuna uwezekano wa mahusiano yao yakaendelea. Kwa hivyo anamuomba kwamba asitupe pete yao na vitu kama hivyo. Wakati akizungumza hayo, anapita mwanamke ambaye anaonekana ni mjamzito, kitu ambacho ni kama anakuwa ameshamjibu tayari kwamba tayari yeye ana mwanamke mwingine ambaye tayari ni mjamzito. Na pale kuna comments zinapita pale, inaonekana comment ya Shilole inauliza vipi tayari mwanamke huyu ana mimba, ni kama mapema sana, vitu kama hivyo. Na comment nyingine nyingi zinaonekana pale zikiwa zinamuuliza Stamina, bwana vipi bwana, mbona imekuwa mapema sana na vitu kama hivyo. Na kwenye hii verse Stamina anaonekana akiwa amevalia jezi ya Yanga na akaja kumhalat kwa Roma kwamba kuna mchezaji wa Yanga tayari ni kama anamendea mke wake na Roma, kitu ambacho Roma anatakiwa kukaa chonjo na vitu kama hivyo. Wameendelea kuzungumza vitu vingi zaidi kwenye hii verse ya tatu, vitu ambavyo nadhani vitakuwa vinaamsha hisia za mashabiki wengi na vitafanya mashabiki wengi waendelee kuisikiliza hii ngoma. Na ni ngoma ambayo naamini mtu hawezi kuchoka kuisikiliza kutokana na vile ambavyo wanapokezana hii style ya